Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Kina dada, leo tunafanya mazoezi ya suratu Al-Maun, araita alladhi yukadhibu bid-din, na inshallah baada ya hapo tena mtakao kufanya mazoezi kama mrejeni moja baada ya nyingine, idadi ya sura nne hizo. Siku ya kusikilizana, mtu atachagua sura anayopenda atasoma kuanzia Wailul Likulli mpaka kufikia Araita. Atachagua sura yote. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Naam. Kwanza angalia moyo sura. Kuna neno araaita. Araaita hali hiyo hamza kwa kuna hamza mbili. A ra a a ra. Kwa hivyo hamza ya kwanza na ya pili hamza hizo unazisoma zinakuwa nyepesi. Zinakuwa muraqaqa. A a, halafu katikati kuna re inakuwa nzito. Araaita. Humo ndio mahali ambapo watu wanakosea, kwa sababu hiyo re ikiwa nzito basi watu wengi inakuwa tena na hizo herufi mbili pia zinakuwa nzito vile vile. Wanasema araaita araaita a, au wengine ndio alakwami kabisa wanasema araaita. Ni a a a ra a a ni pesi, ra nzito, a araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u. Angalia yad'u neno la nini? Aini nini? Aini na shadda. Kwa hivyo hizo ni aini mbili, zisome zote. Yad'u u yad'u al-yatim. Alafu usitasahau hiyo lamu kuitia sakini sasa ukakamilisha yad'u al-yatim. Sawa? Wala yahuddu vile vile hiyo dhali nini ina shadda, ni mbili hizo. Lakini kwa sababu dhali inakuwa inajifunga inajizuia katika lugha nini, kwa hivyo unakuwa unazuia yahuddu dhu, yahuddu ndio somaji wake. Wala yahuddu. Alafu ni wala vile vile some wala some wala yahuddu wala yahuddu wala some namna hiyo wala yahuddu. Kama nakwambia ni ada ni unasoma kwa mujibu wa Kiarabu kilivyo. La inasoma vipi? La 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 tia wao wala yahuddu. Sawa? Wala yahuddu, wala yahuddu ala ta'amil miskin sini ina rahawa miskin. Alafu fawailul lilmusallina. Kuna watu wengine hapo hawasimami na wanasema kwamba hicho ni kisimamo kibaya kabisa, lakini si sahihi. Sahihi kwamba unaweza kusimama na si kisimamo kabihi. Hii kwamba ni kisimamo kabihi, ni kisimamo kibaya, ni rai ya mashekhe wa siku hizi tu baadhi yao, lakini si sahihi kwa sababu mtu mwenyewe kasimama na masomaji wakubwa pia anasimama yote, kina Sheikh Abdul Basit, kina Sheikh Minshawi, kina Sheikh Al-Husari, wote wanasimama. Kwa hivyo huwezi kusema ni kisimamo kibaya ilhali mtu mwenyewe kasimama, si sahihi hiyo kusema hivyo. Kwa hivyo unaweza kusimama, unaweza kuchanganya fawailul lilmusallin alladhina hum, ukachanganya, au kasimama vile vile fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura. Angalia nini hapo? Yurauna, hiyo yurauna, ra inakuwa tafsiri kubwa hapo kwa sababu mbele kuna alifu. Inakuwa ina alifu, alafu pia inakuwa na mada yake inakuwa ni tano, nne mpaka tano, sababu baada ya hapo kuna hamza muttasil. Yuraun, sawa. Wayam nuni mimu hakikisha imetoka sehemu sasa. Wayamnauna Wayamnauna al-maun. Kwa hivyo jitahidi ni usomaji mzuri, hakuna haja kufanya haraka wala hakuna haja sauti kwanza, sauti baadaye. Sasa hivi kwanza anatakiwa usome vizuri, hukumu ziwe nzuri, makhariji yawe mazuri, na sifati za hurufu ziwe nzuri sawa sawa. Na ada ni tabu kwa hakika kwa mtu alikuwa hajui Kiarabu, ni tabu kuweza kumfahamisha na akafahamu na akaweza kufanya, lakini inshallah khairi ipo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Sadaqallahu al-azim.